Wadau katika sekta ya utalii wameanza mipango ya kufufua sekta ya utalii katika pwani ya Kenya siku chache baada ya shirika moja la mataifa kuutaja ufuo wa Diani kuwa ndio wa kuvutia sana barani Afrika. Ufuo huo almaarufu South Coast ulioko kilomita 30 kusini mwa mji wa Mombasa umechaguliwa na watalii wanaozuru barani Afrika. Agnes Penda anaarifu.
Ni ufuo mweupe uliorembeshwa kwa minazi na sehemu ya bahari iliyotulia, ndio mandhari safi yaliyovutia shirika la World Travel Awards kutoa tuzo maalum kwa eneo hili la pwani ya Kenya. Tuzo hilo linatokana na upendo wa watalii kwa eneo hili, hasa kwa kuwa wengi hutoka sehemu zote za ulimwengu.
The award is fantastic. It's fantastic for Kenya to have some positive news, having been voted by the World Travel Awards Committee as the leading beach in Africa. Not so long ago, CNN mentioned Diani Beach as one of the 10 best beaches in the world.
Ripoti hiyo vilevile iliorodhesha ufuo huu kuwa wa 12 bora ulimwenguni. Hii ni licha hali ya utalii nchini Kenya kuathirika kwa visa vya mashambulizi ya kigaidi katika siku za hivi karibuni. Wasiwasi huo kuhusu usalama umesababisha baadhi ya mataifa kigeni kutoa wito kwa raia wao kutozuru baadhi ya maeneo ya taifa hili.
And we want to assure the world that Diani is safe, Kwale and the larger coast is safe, Kenya is safe for visitors to come.
Hasa washikadau kwenye sekta ya utalii waliofurahia tuzo hilo wana nia ya kutumia fursa hiyo kuimarisha utalii katika eneo hili. Kufikia sasa, ishara za kufufuka tena kwa sekta hii hapa pwani zimeanza kuonekana baada ya serikali ya Uingereza kuondoa marufuku kwa raia wake kuzuru Kenya. Baadhi ya watalii wameanza kuonekana kufika nchini.
And the Diani Beach is one of the best beach I have ever seen. You don't have to go to Caribbean because here is so nice.
Kwa sasa washikadau wana mipango ya kuimarisha upya sekta hii ambayo huathirika kila mara taifa linapokumbwa na misukosuko ya usalama. Agnes Penda, KTN Leo.